Lakini kubwa ninalokuhusieni, pamoja na kushukuru neema za Mwenyezi Mungu, kufanya ibada zake kwa kufuata maamrisho na kuacha makatazo, na wahusia na kuihusia nafsi yangu tuwe na mshikamano. Pasipo mshikamano Uislamu hautakwenda, na maneno haya itakuwa makelele tu hapa, tunapiga kelele, tunamaliza sauti, hakuna kinachobadilika katika maisha ya Waislamu. Shikamaneni, kuweni kitu kimoja. Si wakati tena wa faraka, si wakati wa kushindania kutikisa vidole na kufungia kifuani wali wa maulidi na wali wa pilau, si wakati wake. Mshirikina anapopiga vita Uislamu akutazami wewe unatikisa unanyoosha, utapigwa tu. Madhali una ndevu huna ndevu, balagashia we Juma unakwenda. Tushikamane Waislamu, hali ni ngumu, tushikamane. Nasikia unyonge sana mimi kuwaona Waislamu wanaachana. Watu wanafika mahali wanagombea vitu vidogo, wanaacha vitu vya maana. Mtu badala ya kugombea kitu cha maana wanagombea kutikisa kidole. Kwa nini wewe umetikisa, mimi nimesimamisha? Haya, ukifuata hoja za wawili zote nzuri. Anayetikisa kwambia suna ya Mtume kumpiga shetani. Haya, wewe unayenyoosha unakasirika asipigwe shetani babako. Cha msingi msigombane na yule anayenyosha, huyu anayetikisa asimuone mwenzie mbaya. Huyu anayetikisa anayenyosha asimuone mbaya, kwa sababu anayenyosha sasa mimi namzuia shetani asiondoke. Sasa cha msingi hapa mmepatana, mimi namzuia, we mkungute. Mwagombea nini? Mbona nyinyi hamjui mahala pa kugombea? Mimi namzuia, we mchape mpaka atoke damu, ugomvi umekwisha. Kumbe wote kazi yetu moja, hata tunagombea nini? Waislamu si wakati wa kugombana.